Kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Wezu! Wewe! Jamani. Sasa huyu mwanamke anakimbia kitu gani? Anakimbia kitu gani? Ananikimbia mimi kwangu kwa nini? Eh? Au kwa sababu nimelewa mimi. Basi anajua basi Masantula ndo yule yule akilewa makofi. Kumbe wala mambo hayo nishaacha kwenye maisha yangu, mke wangu. Unakimbia nini? Mi nakupiga ili weje? Nimetoka kulewa kwa starehe zangu na rafiki zangu wa kila siku. Tumeona mwana wanajua kabisa nimelewa kwa raha zangu. Sina lolote hapa unaponiona. Sina panga, sina lipisi, sina shoka, wala mpango wa kuwa na bastola mimi sina. Sina bastola kwamba nampiga hata za kichwa hata 5, 6, 7. Sina, maskini ya Mungu. Nalewa kwa raha zangu, nakunywa kwa raha zangu, alafu nikitoka na ngoja kupumzika kwa mke wangu, eti ananikimbia. Utanikuta wewe ni wangu, utanikuta ndani nalala, utakuja mwenyewe. Unasema ukimkimbia mmeo ni sawa sawa na kujiteka mwenyewe. Oh, jamani, ukimkimbia mumeo.
Ajipa japo kifani. Ah! Kiangalie. Kiangalie vile. Kama kijitu cha nani? Cha kwenye sinema.
Vipi?
Vipi?
Niache nipite bana na mambo yangu bana.
Inakuwaje? Kwa nini kila wakati tunagongana gongana tu?
Mimi mwenyewe nashangaa na sitaki mambo ya migongano na wewe.
Alafu wewe unakimbia kimbia nini? Mara kwanza tumegongana umeniambia umedondosha pesa. Sasa hivi tumegongana utaniambia umedondosha roho wewe. Acha mambo yako bwana.
Yaani mwenzako alinikuta ni makubwa.
Yapi? Mambo kubwa gani?
Yaani huku nyumbani sipataki hata kupasikia.
Kimetokea nini?
Yaani mimi nahisi nimemkosea sana Masantula. Na Mungu atanisuta. Na Mungu najua atanionyesha.
Imekuwaje?
Nahisi nimelala na kile kibabu cha wafu.
Unahisi lakini una uhakika.
Au nina uhakika 100%.
Ha? Wewe kutembea na hicho kibabu? Kile si kinatokea mara kitokei mara kionekane mara kinaonekana. Sio umetembea tembea nacho vipi jamani?
Ndio kimenitokea bwana, sijui kimejifanya kama kimasantula ni twende ndani, twende ndani. Na mimi nilijua tu ile haikuwa performance ya kawaida.
Ah, hii kiboko hii. Ah, la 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 la. Mimba is come. Yani wewe ujauzito unapata.
Ya, mambo ndo siyataki jamani. Ah, mimba za nini tena mambo ya kuzeeka?
Sasa tulia sasa, tumetembea naye na una uhakika.
Ah. 100% kwa kweli.
Kwa hiyo taarifa zikifikia Masantula nafikiri itakuwaje?
Ah, usimwambie.
Ah, mimi siwezi kumwambia. Siwezi kumwambia. Kwa nini sasa unakimbia? Kakufuma?
Hajanifuma, lakini nahisi tu akiniona kuna kiharufu atakisikia, atajua tu kwamba mimi kuna kitu kimenifanya, nimekifanya.
Unaongea ugoro ugoro. Kama ugoro ugoro.
Yaani gozo, utia gozo. Gozo hilo. Ila sasa sikiliza mdogo wangu. Mimi nitaongea naye Masantula. Wewe relax. Sijui umenielewa?
Simwambie lakini.
Siwezi kumwambia, kwa nini nimwambie?
Sasa utaongea naye vipi?
Mimi hapa nitajua mwenyewe jinsi gani ya kumwambia.
Eh?
Nitasema tu ana hofu, ndani kakutana na jini kakimbia. Sijui umeelewa? Haya, basi kaa hapo. Kaa hapo. Mimi mwenyewe kwa nenda zangu hivi, kaa. Kaa hapo. Tulia hapo hapo. Sawa?
Sawa.
Mimi naenda zangu kumcheki. Umetembea na kibabu. Dazu.
Ah.
Dazu samani. Umetembea na kile kibabu. Wewe umetembea na kile kibabu.
Ah. Ah. Yaani jamani, na ujanja wote huu nimeenda kuingia mkingo kwa kibabu kile.
Oa Zu. Zu.
Sikusikii.
Zu.
Eti macho mbele tochi, akilewa matoshi, iwa kale anakoti, mundi anachoma na tochi, hawezi kumeka, anapenda mitungi sana, mabenti agopi kesi anakoti wa kabati kodi anakuwa mataki. Mwenye nyumba asira, akaja kafumua bati, anazuga amefunga, tumefuma na kula chapati, baba yake Juma, ana madabu ada, pombe kwa kitunda, kunywa na jituma, makara tokwa mikuju.
Wewe hebu tulia kwanza Baba Juma.
Mbele ya watoto wadogo.
Wewe Baba Juma, hebu jielewe kwanza.
Mke wangu
Wewe hebu angalia kwanza muda sasa saa ngapi? Eh?
6:30.
Sasa 6:30 wewe unaona vizuri hivyo umelewa namna hiyo umenyang'anyinga. Hebu simama vizuri bwana. Hebu kwanza tuongee bwana.
Mapili.
Sikiliza kwanza. Kabla hujaanza mama nyumbani, kabla hujaanza hilo. Mimi hiyo tabia sitaki Baba Juma.
Sawa.
Sitaki kudhalilika.
Sawa.
Saa hizi jua linawaka namna hii unakuja umedevera namna kila mtu anajua wewe mume wa nani. Mimi sitaki mambo hayo.
Sawa, ila ngwambie kitu sasa. Ngwambie kitu sasa. Kulewa kwangu huku mimi ni kwa ajili ya faida ya yetu sisi wenyewe na watu wote waliotuzunguka.
Faida gani? Kwanza hapo hapo
Umeelewa vizuri mama Pili?
nimekuelewa.
Mimi huko nilikuwa nalewa na Masantula huko. Nilikuwa na Masantula huko.
Kwenye
Katika kumpetipeti. Nini katika kumpetipeti?
pombe za kienyeji.
Pombe mchanganyiko tu, mixa mixa tu. Chimpumu, vinani, viswanda, vyote tulikuwa tuna mix mix. Katika hali ya kumpetipeti kuna vitu sasa akanifungukia sasa.
Sasa sikiliza kwanza kabla hujamaliza.
Ndio faida ya pombe sasa hii hapa hii.
Kabla hujamaliza. Mume wangu, hebu naomba unielewe. Kwanza maswala ya huko kwa Masantula si achana nayo.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Yaani mimi nakwambia kabisa achana nayo. Yaani huko mambo sio shwari. Yaani yale mambo sio ya kufuatilia tena, nimeshakanywa.
Mapili nafasi.
Yaani achana nayo.
Nisikilize Mapili, nisikilize kwanza mimi. Nipe on time, nipe airtime na mimi niongee. Umeelewa? Hebu niache kwanza kama nishaweka vocha sasa niache niongee.
Ongea, ongea.
Sawa. Katika kumpetipeti sasa Masantula sakafunguka sasa. Weka mambo wazi. Kamsikiza kwa umakini. Bajuma usione hivi. Sisi uko wetu mzito. Uko wetu sisi kuna vitu vinafanyikaga. Vitu gani ndugu yangu Masantula sasa? Weka wazi. Bwana, sisi uko wetu sumu kubwa sana kuoneshana wenyewe kwa wenyewe kioo. Nikamwambia hebu ongea vizuri hapo nifafanulie vizuri.
Wewe hebu subiri kwanza baba. Kioo hiki hiki.
Ngoja. Ngoja. Kioo hichi cha kujitizamia. Yeye kama hiyo dressing table yako unajiangalia wewe kile kioo kile tunakingoa. Unaenda unamuonyesha hivi Masantula pap. Yaani ule ndio mwiko mkubwa.
Sio kioo hata kidogo kidogo, mpaka mkio mkubwa.
Of course kioo ni kioo. Ukimwonyesha hivi yani akijitazama sura yake, akikiangalia na kile kioo, mambo pale kwisha.
Sawa. Sasa sikiliza. Hapo sasa umelewa kwa akili.
Wewe pombe.
Hapo umelewa kwa akili.
Sawa, pombe.
Sasa sikiliza. Tena sio uropoke ropoke kila mtu asikie kwamba dawa kioo.
Ai,
Tushajua mimi na wewe, basi tutajua tufanyeje kuhusu hicho kioo. Sawa?
sawa. Sawa.
Na twende ukapumzike sasa.
Kimya, kimya. Sawa.
Twende ukapumzike, ndio ushapima.
Kimya.
Sawa.
Nibebe.
Kimya.
Nani akubebe?
Kimya.
Nitakubeba mara ngapi?
Staje kio.
Twende ukapumzike.
Baba akijiuma ana madabu ada, baba kwake tunda kunywa anajituma mpaka anatokwa mikojo.
Jamani, mikelele nini tena? Sasa mikelele tena ya nini jamani, ushafika nyumbani?
Alafu mwingine anakutolea pua watu. Majirani hamweleweki, vijana waeleweki, hajulikani wanakula mlenda, wanakula mapapai, wanashindia nini kande, lakini itutoke vyakula. We nani? Habari yako?
Mbona mnakosa adabu watoto wa siku hizi? Mtoto wa juzi mjukuu wangu mimi unaniambia habari yako kweli?
Acha na habari hizo wewe. Wewe mtoto kitu gani? Kuna watu ni watu wazima lakini akili zao za kitoto. Yaani ni wazima lakini akili za kitoto. Bana sikiza, mimi najua labda Zuu kakimbilia huku, manake kaniona kule katoka mbio, namuona nakimbia nakuja huku, nikasema labda huku Zuu amefuata nini, namuulizia Zuu.
No, temba kasia. Pu, pu, pu. Watoto wa siku hizi adabu hamna. Huyo Zuu akakimbilia huko, akakimbilia kufanya nini? Si ndio huyo ananikimbia kimbia kuanzia muda, anakimbia nikimwambia hichi anakimbia, nikifanya hichi anakimbia.
Nimeona katoka mbio tu, mimi narudi naona mke wangu, naona katoka tu.
Sasa mjukuu wangu ni rahisi tu hiyo. Kama ametoka fyu akikimbia kuna mawili. Mmoja labda akaitwa kwenye vikoba vya gesi za vikoba, au cha pili labda mamake kafa. Si ni basi? Mamake ameshaaga dunia huko labda kijijini kwao.
Sasa ni vikoba eh?
Au mamake kafa.
Ah, mamake tabia ya kufa nayo eh?
Ndio sasa atatoka akikimbia na wewe ni mmewe, ni bwana wake, mmetoka huko wote, akikimbilia ni kafiwa.
Basi nisikusumbue. Sawa, nisikusumbue.
Kimbilie.
Hata nikuta ndani nimelala mwenyewe nimechoka.
Mjukuu wangu, hujaniletea hata chochote kitu cha nani?
Eh?
Chochote huko ulipotoka, naona umependeza mjukuu wangu. Sasa huko ulipopendezea hujabeba?
Sio kupendeza tu, na uzuri unachangia.
Sijasemea kupendeza huko mjukuu wangu, nimesemea umelewa, hujabeba chochote.
Eh. Nimekunywa leo. Nimekunywa leo.
Hujabeba chochote unipe kabla wajukuu wangu hawajaniona.
Ngoja bibi, nitakupigia.
Yeah, kwenda zako huko huna chochote, unakuja tu kwa bibi yako hujabeba.
Nitakupigia wewe.
Beba hata chochote.
Unasema maisha kombolela butua uko wenzako kama
Maskini ya Mungu. Nashindwa kuja kwa bibi yake, amembebea kimnyweso chochote kidogo, anakuja ananiuliza maswali ambayo yasiyonihusu, yananihusu mimi. Nakaa hapa hapa naendelea kulinda watu wangu mmoja mmoja, ni bakora ni bakora ni bakora ni bakora mpaka njimaji.
Ah, makosa nini mimi jamani eh? Mbona mabalaa yananiandama eh? Katika watu wote kibabu hajawaona akaja mimi kuniona mizu mimi kweli? Alafu Masantula si aliniambia kibabu kwamba kinapenda wanawake weupe, mbona kimekuwa kigeugeu tena, kimekuja kwa mkaa cheusi fi? Je, ikitokea na mimi nikapata mimba, ikitokea na mimi nikapata ujauzito, nikipata iko kipregnancy, jamani nitamwambia nini Masantula mimi jamani eh? Kibabu cha mfu, kwani umenitenda namna hii? Mimi nimekukosea nini? Au kisa pale nilivyokaa mlangoni nikawa na kusema jamani, mimi nilikuwa simaanishi. Ah, jamani jamani, kwa nini jamani mambo kama haya? Yaani mimi nachomwazia hapa Masantula akija kujua je, kikitokea hicho kimimba ambacho kinakuwa kinakuwa na kupungua kwa masaa, mimi nakuaje, nafanyeje jamani? Mbona anataka kuniharibia ubalangu huyu mzee eh? Yote tisa. Pili mwenyewe akijua kwamba nimetembea na sponsor wake, nitaeka wapi uso wangu? Atahisi kama mimi ndo nilikuwa namtaka na mtongozo ule babu, kumbe sina hata issue naye. Ah.
Matatizo mengine haya jamani haya.
Oya. Oya. Masantula.
Yaani we ani bwana bili nishalipa mimi.
Wewe Tula boy. Hebu amka bana, amka.
Mimi nimesha nataka keep change.
Umeelewa?
Eh?
Ndo maana unalewa, wenzako wanalewa na mkeo.
Kumbe Zunde nini?
Mimi hapa.
Zunde boy.
Kaa sawa basi. Naomba uwe na moyo wa uvumilivu, moyo wa ujasiri. Sawa? Siona pombe zako nakupa story hapa na kumpiga mtu risasi sitaki.
Mimi kwanza basura yenyewe ina chaji.
Ngoja ni hivi. Yani.
Kitimtim, kitimtim, kitimtim jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
Mambo yanazunguka hapa hapa, kila kitu kiko hapa hapa.
Vipi ndugu yangu?
Zuu bwana ametembea na kile kibabu kijini kile kinajitokeaga kinajifanya kama kimasantula.
We. Hebu ngoja.
Naongea kama rahisi tu kama jambo la kawaida.
Unasema nini wewe?
Zuu katembea na kibabu kijini. Yule alompaga ujauzito nani Pili. Kwa sasa hivi naona ujauzito unakuja kwa Zuu. Kwa hiyo inakuwa ngoma draw.
Zuu. Zuu.
Ndio.
Wewe umepata wapi habari? Umeona aje wewe?
Yaani mimi hapa kanithibitishia mwenyewe, kaniambia kila kitu. Na anaogopa kuja kuongea na wewe.
Wewe.
Ila sasa wewe sasa sikiliza, sasa mimi nitamvuta. Nikuletee, sawa?
Ndio maana katoka nduki. Ndio maana kanaona kakimbia.
Kaniambia mimi alikopo ndani huko huko na kibabu.
Zuu.
Hapo anasema kibabu chepesi kidogo. Goma draw sasa naona tutakuwa tuchekani Kaa nazo hizo baba.
We.
Nimekupa, kaa nazo. Ukitoka hivi, ukitoka hapo kuna ile pale kuna nyumba fulani hivi na miti miti ile. Kama kuna kama kigarden, sio kigarden hivi, kuna kapila kama hivi, kuna mti wa 40. Ndo kaka hapo hapo yuko hapo.
Zuu.
Nenda.
Mimi nitaua. Wewe kufanya hivi Zuu. Ana Hamza aina gani mwanamke? Ana matatizo gani? Nitapiga. Si nimpige na nini?
Zangu mimi nimekuwa msichana sasa hivi, sijui ningekuwa wapi mimi.
Rang tang exclusive. Habari ya jamii.
Mjukuu wangu, kama kawaida yako unapuyanga puyanga sana wewe.
Niambie bibi. Si unajua sisi zetu zamani tumekula sana miguu ya kuku na vichwa. Kwa hiyo tuna akili na tunatembea.
Sasa Zunde, puyanga unavopuyanga, usije ukapuyanga kama mamako.
Ndio.
Mamako amekuja hapa naye anaonyesha tukapuyanga. Ni mchafu, kavaa eti micheni kama wakina Mbidogi, eti kavaa yale mapete, anataka kunionyesha kwamba yeye kama star.
Mamangu mimi huyo.
Mweupe amejikoboa, haeleweki ni wapi, ni mchafu. Na ni mimi nikampaka.
We.
Nikampaka vidonge vyake, nikamfundisha jinsi gani ya kulea, maana malezi hayajui.
We.
Nikamwambia kabisa mimi nina mtoto kama yeye anaitwa Mama Basenga na anajua kulea. Si umenipata hapo? Nimemchana nikamsuza kaenda zake mbele huko.
Kweli hilo tatizo. Sasa nikusifie bibi.
Umenisifia.
Wewe ni mwalimu.
Sio mwalimu tu mjukuu wangu. Mimi enzi zangu mimi nilikuwa nimesomea mambo ya cancel and put that on the way. Hayo mambo bado hujayajua. Kwa hiyo naweza nikamfanyia mtu cancel mpaka kabadilika jinsia.
Baka cancer, yani cancer ni kama cancer.
Unaongea na mtu, unaweza mtu akawa wa kiume nikaongea naye nikamfanyia counseling ya maisha mpaka akawa wa kike.
Akapata cancer.
Akawa wa kike we.
Akawa wa kike. Hapo sasa hapa nimeanza nimekuelewa.
Hapo
Ndio maana nasema wewe ni a good teacher. Sijui umenielewa bwana eh? Sasa hizi counseling unazozungumzia wewe, kama unaweza kumfanyia mtu hivyo mpaka akabadilika akafanya nini? Hizi siku mbili hizi. Utatakiwa ukae na Zuu, umfanyie hiyo counseling. Kwa sababu kuna exclusive.
Siwezi.
Zuu ananidharau. Zuu nikimtuma ananitupia maneno.
Dharau zitaisha.
Kwa nimfanyie mimi kazi?
Unatakiwa umfanyie counseling.
Kuna chochote ulichosikia?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Kafanyeje?
Yaani ni exclusive.
Kafanyeje?
Zuu ni mdogo wangu. Mdogo wangu mzuri, kijana pendwa. Ambapo yeye sisi inabidi tumtegemee katika maisha. Nyumba inaweza ikauzwa, yeye inabidi apige saini.
Ndio.
Na mdogo wangu ni mzuri sana.
Umesema kuna kitu kafanya, nimfanyie kanseli kipi?
Si ndo counseling kwamba yani awe mwanamke bora, a good woman, kwa sababu yeye anatakiwa kuongoza baadaye familia, nyumba labda ikitoka kuuzwa saini nini, au sio bwana, chakula kinapikwa watu wanakula, umejisikia tumbo kidogo aliko sawa, unaenda zako beach swimming, unaoga, unarudi zako nyumbani, unatulia. Maisha mengine yanaendelea. Tandika Kariakoo, Gongo la Mboto, huyo unadondoka zako pale chips mayai.
Unaona ukishaanza kuvuta bangi unaongea nini ambacho sikielewi?
Tutaongea baadaye bibi.
Mjukuu wangu. Yaani watoto wa siku hizi ni bangi, ni bangi. Ameongea, nimeanza kuelewa, ameondoka jamani.
Yaani dunia imenielemea kabisa. Yaani najiona mjinga kwa yale niliyofanya, eh? Hivi kwa nini lakini na mimi niliyafanya? Eh? Sio hata ningejikaza tu nisingefanya chochote. Alafu nilichokuja kuharibu zaidi nimekuja kumwambia mpaka huyu Zunde. Yaani sijui hata kwa nini pia nimemwambia. Ilikuwa ya nini mimi? Eh? Siri ya mtu mmoja nishapeleka kwa watu wawili. Sina hakika kama hii siri inaweza kweli ikavumilika. Ah, Zumia naathirika sasa. Eh? Zumia nateketea jamani. Eh? Ah, kwa kitu gani hasa nilichoshawishika mimi? Kwa haja gani mimi jamani nafanya yote haya? Ah, Najichoka.
Wewe Zuu, wewe wakunisaliti mimi, wewe wakunisaliti mimi, wakunisaliti mimi wewe.
Santula mimi bwana sijakusaliti.
Eh? Hivi wewe umekosa nini wewe kwangu mpaka unanisaliti?
Sijakosa chochote.
Eh?
Sijakosa chochote.
Wewe. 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 Wewe toka huko. Wewe bado mlete mwanamke, mlete. Mlete mwanamke huyo. Mlete. Sawa. Mlete. Mimi niseme na wewe useme, nani anafikiza mwenzio? Eh?
Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama, kitimtim mama, oh, ah, kitimtim mama, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. Kitimtim, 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 mama, kitimtim, mama, kitimtim, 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 Tim jamani kitimtim, kitimtim, kitimtim mama kitimtim jamani kitimtim.